Ebana, mambo vipi? Natumaini mko njema. Leo tuko kwenye viwanja vya Mikocheni ambao kwenye mashindano ya Samia Cup, na hapa tupo na wadada ambao tofauti tofauti wamekuja warembo. Inakuwaje?
Fresh.
Wazima?
Wazima.
Mna furaha kiasi gani kufika maeneo hapa kwanza?
Tuna furaha sana kwa sababu michezo ni burudani.
Ndio.
Ya kwanza kuja hapa tunaburudika, tunaangalia mpira na ukiangalia sasa hivi ni robo finali. Kwa hiyo tunakuja hapa tunaangalia mechi kama leo wapata Kombolela, Absa,
Mnatokea sehemu gani?
Tabata.
Tabata. Wote nyinyi mnatokea Tabata?
Hapana.
Wanatokea wapi?
Mwananyamala.
Wapi?
Mwananyamala.
Mwananyamala. Hebu nipe sifa moja ya watoto wa Mwananyamala kwanza.
Wa kiume wa kike?
Wa kike.
Hey, Mwananyamala tunapenda shengesha. Yani, hey, shengesha hapa ndo yani ndo kwake shengesha.
Ndio.
We iba bwana mtu one kazi.
Ndio.
Iba. Tunakuja kuchangia tunakupiga. Hey, tunakupiga. Yani huku usije. Huku usije.
Hizo ndio sifa za watoto wa Mwananyamala. Hapo sasa hebu nipe sasa sifa za watoto wa mtaani kwenu ambao unaamini sehemu zingine zozote hakuna.
Bwana Tabata jina kubwa.
Ndio.
Yaani ukisikia Tabata jina kubwa sana. Kwanza Tabata. Kwanza piskali. Alafu anapenda kuvaa. Alafu kuhusu pigana kisa na bwana sio shida zao.
Ndio.
Wanaume sio shida zao kabisa za Tabata. Sasa tuchekeshi 4-5.
4-5.
Yeah.
Unaitwa nani?
Swaumu.
Swaumu. Unatokea wapi?
Goba.
Goba. Hebu nipe siri ya watoto wa Goba ambayo unaamini sehemu nyingine yoyote kwanza hakuna.
Watu wa Goba tumepoa, wakishua, tumetulia, tunapenda kula kodi, unajua eh?
Ndio.
Tunapenda yani starehe hivyo yani. Hatuna mambo mengi kwanza watu wa Goba, yani tumepoa yani. Hivyo yani.
Sasa nimeona nyinyi mmevaa sare sare kwanza. Hebu niambie, mlipangana leo tuvae sare sare au mmeshtukizana tu?
Sisi ni ma BFF. Ma BFF yani forever, best friend forever.
Ndio.
Tunavaaga sare yani kile inapotokea jambo tunavaa sare. Ukiona hatujavaa sare yani labda imetokea tu emergency, ila tunavaa sare daily.
Ndio. Vipi, mna wapenzi?
Ndio.
Tunao, na tunawapenda vipi?
Ndio, tunao tunatamba nao.
Na tunawapenda vipi?
Mpenzi wako anaitwa nani?
Abu Pido kuumiza.
Wewe?
Ecstasy Bilali.
Hapo una mpenzi?
Naye.
Anaitwa nani? Nani? Mbona ugoba sasa? Unaye au una?
Sina.
Sogea hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Wewe una utata na huyo. Kwa sababu amesema anaye. Alafu anasema
Basi hata herufi ya kwanza ataje. Basi hata herufi moja.
Mbona
Anao wengi, wamechangamka kwa kumtaja.
Anao wengi,
Wanyama wamechangamka.
Sijui, yani sijui nimtaje nani mwache nani.
Anao wengi. Kuna wengi kweli.
Sijui nimtaje nani mwache nani.
Una wangapi?
Mama sema mwambie.
Sijui nimtaje nani mwache nani.
Wewe una wengi. Sasa mbona leo hamjaje na wapenzi wenu?
Mimi mpenzi wangu? Yupo.
Eh?
Yupo.
Umekuja naye? Kwa nini hujaja naye?
Sema kuja na BFF wangu.
BFF wako. Mna balaa nyinyi Sasa mbona mwenzenu hajavaa kama nyinyi?
Sana. Huyu ni mimisi yani. Kwa sababu hizi nguo sisi tunazo, sio kwamba tumenunua, tunazo.
Haya, sifa gani mpenzi wako anayo haujawahi kuikutana kwa mwanaume mwingine yoyote?
Hey, yani, hey. Kwambio.
Eh.
Oh, hiyo skupi.
Tuambie.
Hiyo wape. Wape.
Yani in short. Yani tangu ndo nimeanza kukua nimekutana na wanaume wametoa bikra, ila mpenzi wangu nilokuwa naye sasa hivi ana balaa zito. Sio nje sio ndani, yani anamaliza kama chizi. Sio shida zake in short.
Haya, na wewe tupe sifa za mpenzi wako. Kwa nini unamng'ang'ania? Yaani kwa nini unamgandaganda?
Kwanza siwezi kitu kwake. Alafu cha pili, mpenzi wangu mimi mpole, alafu anakea. Anajali. Kwanza pendi kasirike. Lakini kuna mwingine ukikasirika utajua mwenyewe faa nini nenda kwa siri, lakini huyu umekasirika, mna nini mama, usikasirike, mimi najisikia bado najisikia ile na feel kana mimi mwanamke alipo kwenye mahusiano.
Ndio.
Kwa mahusiano yangu nayapenda sana. Nampenda sana mwanaume wangu.
Haya, mpenzi wako ukimwomba shilingi ngapi akikwambia hana unashtuka?
Akiniambiana nashtuka. Sasa hapo bana, hapo naalipa. Wewe hivi kweli nikae kwa hali hiyo mbele zangu hapa milioni 1, kwa kweli lazima aliambiana, lakini Hizo 50,000 laki hizo hapana, napata.
Uhakika.
Uhakika.
Ndio maana mnapendeza Hiyo Hiyo tattoo umeandikaje?
sana. Hiyo mara moja sio mara mbili. RIP mama.
Ah, mama yako amefariki.
Eh.
Pole sana. Aya, waambie sasa watu wote ambao wamekuja kwenye viwanja hivi ambao wanasemekana kwamba
Mikia kwaituliza nani anapamba scene, Muukatoto mbele mbele, jina linang'aa clean. Wasanii wakija wote lapewa nafasi, promo kali, kazi safi, hakuna ubabaisha.
Wanasemekana wadada wengi wakija Samia Cup eti wanakuja kufuata wanaume wanajiuza. Ni kweli?
Hamna, yani sio kweli, kwa sababu sio wote wanakuja kufanya hivyo. Maana sisi tumekuja kujiuza, tumekuja tu kuangalia mpira, kufly. Kwa sio kila anayekuja huku anakuja kujiuza. Yani hiyo kauli kwamba yani waikatishe.
Kwa hiyo mnawaambia nini watu ambao wanasema wadada wengi wanakuja huko?
Sio kweli, yani na kama wanataka wao wenyewe waje wajionee kabla fainali haijaisha.
Cha kwanza, michezo ni burudani, narudia tena. Alafu hapa Tanzania kuna ligi nyingi. Kwanza tunaambia kila ligi mtu akienda msichana anaenda kujiuza. Ligi zipo ngapi? Kwa mfano kama kuna kule Tabata kuna Kabwili Cup, kipindi cha Ramadhani hapa kuna Samia Cup, ukija tena kuna ligi, kama tukienda taifa tunafuataga wanaume. Sio kweli. Kwa hiyo labda tuseme hivi, hapa ngombe kuna mechi za wanawake, ligi ya wanawake, wanaume wangekuja nao wangeambiwaje?
Mbona wanakuja kutafuta wanawake, wanakuja kujiuza nao.
Aya, mnawaambia nini?
Hilo swala ni kwamba yani walikatisha na wasiamini hivyo, kwa sababu wao wanaamini maneno ya watu, yani kila mtu anaongea la kwake. Kwa wasiamini hivyo, sio kila anayekuja huku anakuja kujiuza, hiyo sio kweli.
Wanasema hivyo kwa sababu kuna wadada wanavaa nguo za ajabu.
Hamna kuvaa nguo, ni mavazi, nguo yote unavaa, nguo yote unavaa ni mavazi tu. Mimi kwetu navaa ni nguo, yani natembea hapo na babangu ananiona. Yaani unajua wengine tumeelewa familia za kizungu.
Asanteni ba.
Sawa.
Wewe mchumba una wachumba wengi.